Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mechi iliyowakutanisha Namungo dhidi ya Simba na kufanya matokeo kutoka kwa goli 2-2 ni mechi ambayo imezua hisia tofauti tofauti kwa washabiki wa soka na wadau wa mpira kwa ujumla baada ya matukio tata kutokea katika mechi hiyo. Na moja kati ya matukio ambayo yalitokea ni magoli mawili ya kukataliwa, ikiwemo ni goli la Meddie Kagere ambalo alifunga kwa kichwa, lakini mwamuzi akasema kwamba ilikuwa ni offside. Na tukio la pili ni goli alilofunga Obrey Chola Chirwa na refa kukataa goli hilo kwa kusema kwamba alimfanyia faulo beki wa Simba Enoch Inonga Baka Varane, hivyo kulikataa goli hilo. Hayo ni moja ya matukio ambayo yalizua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki, wengi wakisema ni goli, wengine wakisema sio goli. Lakini tukio kubwa zaidi ambalo limezua hisia tofauti tofauti pia ni kadi nyekundu ambayo ilitolewa dakika ya 93 kwa mchezaji wa Namungo Manyanya, ambapo ulikuwa ni mpira wa kurusha na alionekana akimsubiri mwenzie Makame kuja kurusha mpira, hivyo refa akatafsiri kwamba anapoteza muda na hivyo kufanya refa kumzawadia kadi ya pili ya njano ambayo iliongezea kadi kuwa ni nyekundu. Hivyo watu wengi wametafsiri ya kwamba mchezaji Manyanya ameonewa, kwani hakustahili kupewa kadi hiyo kwa sababu yeye hakuwa anahusika na kurusha mpira. Aliyekuwa anahusika kurusha mpira ni Makame ambaye naye tayari alikuwa ameshafika katika eneo la kurusha mpira, lakini refa akamzawadia kadi Manyanya. Wengi wanazungumzia kadi hii, wewe kama mdau wa soka unazungumziaje? Lakini TFF, Tanzania Football Federation, wao wamechukua hatua kwa kusema watakaa katika kamati ya saa 72 na watakuja na tamko ambalo itategemeana na ripoti ya refari itasemaje katika tukio hilo, na wao hawatakuwa mbali na maamuzi ya refari, ila wataangalia ripoti yake inasemaje. Nini maoni yako juu ya matukio haya ambayo yamejitokeza katika mchezo huu, ikiwemo goli la Meddie Kagere ambalo limekataliwa, goli la Obrey Chirwa pamoja na kadi nyekundu ambayo amepewa mchezaji wa Namungo Manyanya? Wewe kama mdau wa soka na mfuatiliaji, tuambie unaona nini ambacho kimetokea katika matukio hayo, ikiwemo hilo la kadi nyekundu. Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Lakini kukumbusha ya kwamba jioni ya leo tutakuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Hivyo kaa karibu na Malecom kwa ajili ya kupata updates na matukio yote kama ilivyo kawaida. Yote tutakuletea hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kila tukio ambalo tutakuwa tunakuwekea wewe uwe wa kwanza kulipata. Malecom tupo kwa ajili yako.